Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutokea hapa Mwenge, karibu kabisa na kituo cha polisi cha Mwenge, lakini pia ni karibu kabisa na stendi mpya ya mabasi ya Mwenge. Na hapa usiku wa kuamkia leo limetokea tukio la moto ambapo maduka yameteketea. Kwa mujibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ofisi moja pamoja na fremu 24 zimeteketea kwa moto na hakuna chochote ambacho kimefanikiwa kuokolewa kutoka kwenye fremu hizo 24 na ofisi moja, lakini hakuna madhara yote kwa binadamu ambayo yamejitokeza mpaka sasa. Moto huu umedhibitiwa kwa zaidi ya 90%. Ni hatua chache tu zimesalia zikiwa zinaendelea kumalizwa maliziwa hapa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na kampuni mbalimbali za ulinzi ambazo zimefika hapa kwa ajili ya kusaidia na wananchi wengine mbalimbali wanamalizia malizia hatua za mwisho za kuuzima moto huu. Bado chanzo cha moto huu hakijafahamika. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na polisi Kinondoni wanasema wataendelea kufanya tathmini kisha watatufahamisha chanzo hasa ni kipi pamoja na taarifa nyingine za ziada.
Kwa majina naitwa mrakibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Peter Mtui. Mimi ndo mkuu wa kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kinondoni. Majira ya saa 6:36 usiku tulipokea taarifa ya tukio la moto wa frame katika maduka ya Mwenge yaliyoko karibu na kituo cha polisi cha Mwenge, kituo kidogo cha polisi. Kwa muda huo gari yetu ilikuwa ipo kwenye moto. Ni mabanda ya carpenter yako pale Mbezi kwa Tangibovu. Kwa hiyo tuliwasiliana na ndugu zetu wa makampuni binafsi, Kiwango Security, Gada Walda pamoja na gari kutoka kampuni ya MM Steel. Hawa ni watu ambao tumefanya nao kazi kwa karibu. Kwa hiyo wao walitangulia kufika na mimi kama mkuu wa kituo niliongozana nao pamoja na waheshimiwa viongozi wa wilaya akiwemo Mheshimiwa Dasi na wengineo. Kwa hiyo tulifika tukapambana na moto kama unavyoona, na moto ulikuwa ni wa fremu takriban 24 na ofisi moja. Kwa hiyo moto uliteketeza hizo fremu 24 na ofisi moja, lakini tulipambana ili moto usiweze kusambaa kwenye maduka mengine na majengo mengine ambayo yako karibu na fremu hizi.
Hii ofisi moja sio biashara, ni ofisi nyingine tofauti.
Ni ofisi ambayo nafikiri kwa taarifa za awali ndio inahudumia hizi fremu 24.
Okay, ni kama utawala.
Yes, ni kama ya utawala, yes. Kwa hiyo tuko hapa tunamalizia sasa hivi kuzima moto, tunafanya tu cooling ya moto, umeshaisha takribani tangia saa 10. Kwa hiyo tuko tunamalizia kazi yetu kuzima moto ili tuweze kuandaa ripoti kwa ajili ya taarifa ya tukio hili.
Kuna madhara yote kwa binadamu ambayo yamejitokeza?
Madhara kwa binadamu hayajitokeza, zaidi ni mali, nikiwa namaanisha flame zote 24 zimeungua pamoja na hakuna chochote tulichokitoa kwa kweli.
Hawajatoa chochote, hamna chochote kimefanikiwa kuokolewa.
Hakuna chochote tulichokitoa. Tukuja hapa tumekuta moto mkubwa mno, ina maana hata taarifa kwetu hazikufika kwa wakati ule ambao sahihi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu moto haukuweza kusambaa kwenye maeneo mengine. Na hali ya Mwenge nafikiri unaijua, maduka mengi yameshikana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeokoa hizi tumezima moto au kusambaa kwa mafremu nyingine, lakini fremu 24 na ofisi moja zimeteketea kwa moto.
Kwa hiyo mpaka sasa kiufupi ni kwamba moto umedhibitiwa.
Moto umedhibitiwa kwa 98%. Kwa hiyo mpaka sasa hakuna tatizo lolote ambalo linaweza tukaendelea, na sisi umetuona tuko hapa tangia saa 7 usiku tunaendelea kushughulika na moto huu.
Sawa, kwa kule ulisema gari ilikuwa kwenye tukio jingine kule hali iko vipi?
Hali tayari imeshadhibitiwa. Wito wetu kwa wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla, wanapoona majanga haya ya moto, tafadhali tunawasihi wapige namba yetu ya dharura ya 114 kabla hajaanza kupambana na moto huo, kwa sababu moto unaanza mdogo. Unapoanza kupambana nao, unapokushinda, unapopiga simu, madhara yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tupo standby muda wote. Kwa hiyo tunawasihi wapige namba ya dharura 114. Na kwa upande wa chanzo, mpaka sasa hivi hatujafahamu chanzo. Tumeendelea na kuzima moto kwanza, lakini uchunguzi utaanza haraka ili kubaini nini chanzo cha moto katika fremu hizi.
Mimi naitwa Mashaka Pesa, ni fire crew commander kutoka SJ Fire Brigade, SJ katika kitengo cha fire. SJ ni Security Group Africa, kampuni ya ulinzi.
Okay, ni kampuni ya ulinzi.
Taarifa mlizipata wakati gani na ilichukua muda gani nyinyi kufika hapa na kuja kusaidia, na mpaka sasa zoezi linaendeleaje?
Taarifa tulizipata mnamo muda wa saa 7:21 kutoka control room kwamba kuna moto katika maeneo ya Mwenge Frames, maduka ya Mwenge hapo kuna moto unaungua.
Ndio.
Kwa hiyo tukafika hapa kama muda wa saa 7:40 hivi.
Ndio.
Yeah. Na sisi ndio tulikuwa wa kwanza kufika hapa.
Mko wa kwanza.
Yeah.
Mmekuja gari ngapi?
Wakati sisi tulipofika hapa, baadaye ikaja gari kutoka Ultimate, ikafuatia kutoka Gada World, ikaja ya mwisho ya hapa ya Kiwango, alafu ndio ikaja hii kikosi cha zimamoto kutoka jiji hapa.
Mpaka sasa hivi ziko 4 hapa.
Yeah.
Gari ambazo ni za zimamoto.
Za kampuni binafsi zilikuwa zipo tatu, na ya zimamoto moja hii.
Ziko 3 hapa. Ya jeshi la zimamoto na uokoaji naona hapa iko moja hapa. Sawa, nataka kufahamu mpaka sasa uzimaji moto umefikia wapi?
Mpaka sasa hivi hatua iliyofikia nafikiri ni hatua ya mwisho, yani tunamalizia, yani moto ushadhibitiwa, iliyobaki ni hatua za mwisho tu, iliyobaki ni moto mdogo mdogo tunaita damping down ile tuna finalize tu.
Kwa uzoefu wako, kwa baada ya kufika, unadhani kwa taarifa za awali kwa mwanzoni ulivyoangalia huu moto utakuwa ulianzia wapi?
Sisi tulivyofika kwa kweli tulikuta moto kwenye hizi frame za hapa chini hapa ndo zinaungua hizi. Sasa sijajua kwamba ulitokea maeneo gani, lakini ni frame za chini hizi hapa.
Ndio.
Yeah.
Na lakini bado sababu bado hamjafanikiwa kupata kitu ambacho kinawaambia huenda sababu ilikuwa hapo mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi bado hatujajua sababu ni nini, hatujajua chanzo cha moto ni nini yani.
Ndio. Nilikuwa napita kwenye baadhi ya maduka naona kuna maduka yamefungwa, alafu ndani kama kuna moto unaendelea na huku kuna kufuri kwenye hizi frame. Hatua zipo mnachukua kwenye maeneo kama kwenye frame kama hizi ili kuweza kufanikisha kwenda kuzima moto ndani?
Kuna baadhi ya frame tumezikata yale makufuli, tumeshazikata. Kama ushatembea umeona frame nyingine zipo wazi, tumeshakata na tumefanikiwa kuzima kazi hizo frame, na hata hivyo bado tunaendelea na utaratibu huo kuendelea kukata hizo frame yani, ili tumalizie kabisa yani.
Ndio. Sasa kama kuna mtu ana frame yake yuko nyumbani wakati anatazama na huenda ni miongoni mwa frame ambazo zinaendelea kukatwa kufuri au zimefungwa, una kitu gani cha kumwambia pengine? Huenda akiwahi anaweza kufanikiwa kunusuru mzigo wake.
Kama yupo jirani anatakiwa asonge hapa katika eneo la tukio ili atupe ushirikiano.
Ndio.
Yeah.
Nashukuru sana.
Asante.
Jina lako nani tena?
Mimi naitwa Mashaka Pesa kutoka SGA.
Asante sana.
Yeah.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa Mwenge ambako frame 24 pamoja na ofisi moja zimeteketea kwa moto uliotokea usiku wa kuamkia hii leo. Mimi ni Bakari Chijumba.